Yaani kwa unavyoniona sina talaa. Yaani na mawazo sijajua bado hatima ya maisha yangu itakuwa vipi. Nadhani unafahamu chanzo cha mimi kuhamia kwenye hii nyumba ni mtoto. Yaani kiukweli unajua ndoto yangu toka udogoni kwamba sipendi mtoto wangu aje azaliwe na alelewe bila baba. Lakini matatizo haya yote ndio yamenifanya mimi niingie kwenye nyumba ya watu. Na shida sio Tracy ambaye ni madamu wangu. Kwa sababu madam alikuwa ameshaingia kabisa kwenye sekta yake akubali, yani kama vile kashaanza kulegea legea. Na tayari mimi nilikuwa nishaingia uwanjani. Shida ni huyu Grace. Yaani hichi Grace ni kirusi ambacho kinanichanganya sana akili yangu. Maana ni kijanja kijanja. Yaani ananivuruga dada. Sina hata raha kwa kweli. Japokuwa kuna muda najionyesha kwamba hawezi kunifanya chochote, yeye sio chochote kwangu. Lakini kila nikitafakari kwamba yeye ndo chanzo cha mimi kuwepo katika hii nyumba, yeye ndo chanzo cha mimi kukutana na madam, yani nachanganyikiwa kiukweli. Kwa sababu yule msichana ananijua ndani nje. Mbona anacheka sasa?
Haki ya Mungu.
Kwa hiyo mimi nachekesha? Eh?
Hivi Warda, yani wewe unapata stresi kwa vitu vya kipumbavu? Yaani kama sio mtoto wa hili jiji na wakati umezaliwa kwenye huu mji. Sikiliza nikwambie kuhusu huyo Grace. Yaani huyo achana naye kabisa. Kama mimi Rahma unanijua wewe A to Z, ndo nimekuja kukata huu umeme. Nataka mdogo wangu uwe huru na maisha yako. Nataka uwe na furaha na maisha yako. Huyo Grace niachie mimi. Na huyo Tracy anayejitia mama mwenye huu mji, na yeye nitamfunga mdomo. Yaani mimi ndo Rahma nimeingia, siogopi dudu wala mende, siogopi la chini wala la juu. Kama wao watajua ya juu, mimi nitajua la chini. Yaani nataka sasa hivi Warda uwe na ndoa yako. Umiliki cha kwako ndugu yangu. Cha mtu kinaliwa na mtu, chuma kinaliwa na kutu. Huyo ng'ombe analiwa na ng'ombe. Usiogope kula cha mtu hata kama kina mtu. Ndugu yangu mwenyewe anaweza kuwekwa pembeni na wewe ukamiliki mzigo hivi huku unajiona. Sijui umenielewa? Wewe Warda wewe, haya acha uongo. Wewe nchi haya, nchi 72 hiyo. Wewe umeiona wapi ndugu yangu? Ushawahi kumiliki nchi 72 kama hiyo? Mtu unamuona mpana jinsi alivyo, wewe uogopi? Ah, ndugu yangu, hapa angoki mtu. Hiki kisiko alichokiingia sasa hivi. Tena ndo ninajiachia namna kama iko kwenye sofa. Sofa ili la watu hawa. Watu wawili. Ndo nishajiachia.
Alafu sofa la kisasa sasa unaona hapa. Sofa la vifungo vifungo.
Lina vidonye donye.
Wewe uogopi?
Kwanza na lile libaba, lile linjemba lilivyo. Mtu na kidali chake huyu hapa. Mkaka katulia, si ndio mnamuita si ndio beach boy sijui nini ndugu yangu.
Handsome boy.
Umo umo. Naye sijui umesomea wapi? Ensabo hivyo hivyo. Mkaka ndevu zimetulia, nakwambia ndevu kama vile blasha chachandu. We uogopi? Ah, ndugu yangu. Bwana tunaye na tunatamba naye. Mimi ndo nishaingia tena, ukifanya masiala nitamtuma mkewe pamoja na yeye aniletee chai jikoni. Ala. Tulia, angalia mambo hayo. Hivi wewe shemeji, huyu mkeo mbona ana roho mbaya kiasi kama hiki? Yaani ana roho ya shetani imemmiliki kwenye moyo wake, ana hata hofu kuonyesha roho mbaya mpaka mbele za wageni, au ni hata aibu. Na nyinyi ndo mlomwita Warda hapa nyumbani kwenu.
Ili muje kumsaidia kwa hali yake ilivyo. Kumbe nia yenu mbaya, shida yenu mumuue mtoto watu katika tumbo lake, mumtoe kiumbe chake ili muenjoy na dunia. Mkiwa na roho mbaya mpaka mmepitiliza. Alafu sikiliza nikwambie. Unatakiwa unijue, sio unaniangalia tu macho yako yamekutoka kama vile fundi saka poteza nati. Niangalie vizuri, mimi ndo naitwa Kiboko au mwalimu wa kuja kuwafunza nidhamu pamoja na msimamo wanaume waliokosa misimamo kama wewe. Mwanaume mrefu wewe, nakwambia kama vile series ya Isidingo isiyoisha. Kuanzia watoto mpaka vitukuu bado anaikuta. Muone kwanza alivyokuwa hapa kama vile kona kitonga. La, pua imekuchongoka kama vile muhindi alokosa matunzo. Baba bule wewe, kichwa kama vile bomu lilokosa pa kutumwa. Sasa sikiliza nikwambie, usitake kujiuliza mimi mgeni au mwenyeji. Nimekuja hapa, nimekuja kwa sababu ya kumlinda mdogo wangu Warda. Kwa hali aliyokuwa nayo, hakuna uaminifu wewe wala huyo mkeo cha roho mbaya. Na ndo nimeingia, tutaonana titi for tati. Mkiamka nipo, mkilala nipo. Yaani mimi ndo Nino, nikilala okay, nikiamka alright. Mweusi kama vile maji ya bleki. Masikio yamekusimama kama wala. Nya.
Hey, dada.
Nyamaza.
Hapana.
Nimeongea. Yeye kasimama hivi kasema huyu akinifuata hapa nazimia.
We.
Kesi mauaji nampa yeye. Nakauka. Akinifanyia hivi sihemi. Sicheke kwa sauti. Chumba chenye hata kikomba.
We.
Kumbe kuna single.
Mdomo shwi. Yeah. Kwa hiyo kumbe mdomo wa bure, nguvu hauna.
Umepata bahati kuna single body. Ila bwana.
Mume wangu, unajua ujio wa dada yake Warda hapa ndani unanitia mashaka sana, yaani nakuwa na hofu, sijui kwa nini. Yaani afu isitoshe Warda nikajichukulia maamuzi mwenyewe, kanishirikisha, lakini hakutaka mimi nifike hata niongee na wewe kwanza, ndio sijui kama mgeni afike au la.
Naelewa sana mke wangu kuhusiana na hofu yako hiyo. Lakini nikuondoe wasiwasi, maana kuna mpango tayari nishaupanga kuhusiana na hilo.
Mbona hujaniambia?
Wajua leo nimetoka nimekutana na rafiki yangu Keyala. Si wajua ile family friend, huwa nashauriana naye mambo mengi. Nikamwambia kuhusiana na hii changamoto yetu ya watu. Kuna mpango amenipa mzuri sana, naamini utawafanya watu waondoke humu ndani.
Haya, sasa niambie, rafiki yako amekuambia nini?
Mke wangu una haraka sana. Nimechoka sana sasa hivi kutokana na mizunguko mizunguko ya siku nzima. Kwa hiyo sasa hivi tulale, uondoe hofu, naamini ya watu wataondoka tu. Naelewa mami?
Haya, sawa.
Tulia mpenzi wangu, hivi dudu mtu vitaondoka sio muda.
Warda, asante sana kwa kunirahisishia kumpata Raymond wangu. Raymond, mpenzi wangu, nilikuwa na ombi. Nilikuwa naomba kabla hujaenda kazini upitie nyumbani kwangu. Nimekuandalia supu nzuri, najua utaifurahia. Nakuomba, najua na kipingamizi chochote. Bye, nakupenda. Mwah.
Haki ya Mungu. Yaani wanawake kama sisi tuliofundwa nyumbani kwetu tukafundika, yaani tukafunzwa, tukaekwa chini, tukawasikiliza wakubwa wanavyotuambia. Mtoto wa kike amka asubuhi, iangalie nyumba yako, muangalie mumeo. Mke wa mtu sasa hivi yuko ndani kalala chini, miguu juu, nakwambia. Mwanaume anatoka hata kikombe cha chai. La haula la quwata la. Sasa hivi mambo ni humu tu. Pole. Tena usione uko ndani mwanamke kakaa yupo TikTok sasa hivi hana habari mama. Ana tap tap screen. Wada we. Kazi kwako. Go.
Nilikuwa na ombi. Nilikuwa naomba kabla hujaenda kazini upitie nyumbani kwangu. Nimekuandalia supu nzuri, najua utaifurahia. Nakuomba. Najua hautakuwa na kipingamizi chochote. Bye, nakupenda. Mwah.
Yaani wanawake kama sisi tuliofundwa nyumbani kwetu tukafundika, yaani tukafunzwa, tukaekwa chini, tukawasikiliza wakubwa wanavyotuambia. Mtoto wa kike amka asubuhi, iangalie nyumba yako, muangalie mumeo. Mke wa mtu sasa hivi yuko ndani kalala chini, miguu juu, nakwambia. Mwanaume anatoka hata kikombe cha chai. La haula la quwata la. Sasa hivi mambo ni humu tu. Pole.
Darama.
Mimi nataka nitoke niende kazini. Pesa yote ya maemezi nimewachia mezani, sawa?
Grace mpenzi wangu, nashukuru sana kwa maandalizi yako. Nimekula supu tamu nikala tena. Nashukuru sana.
Karibu.
Asante. Nashukuru sana Grace. Sasa nataka niende sijui na mizunguko mingi. Kwa bora ningeingia kwenye majukumu kidogo nihangaike hangaike ili nizione na baraka zako.
Sawa.
Basi sawa, mimi nikuage niondoke, si ndio?
Lakini kabla hujaondoka naomba unitumie ule wimbo mzuri unaopenda.
Grace, usahau.
Sisahau.
Hata simu yako ushi.
Hii hapa ni ushi. Hii niwe nausikiliza nayo nakumbuka kila saa.
Ah, nitolee roki yako sasa.
Haya.
Okay. Mambo mengine.
Mazuri.
Uko poa.
Enjoy.
Sawa. Haya, ngoja tusubiri dakika chache hapa iingie.
Sawa. Nitakuwa nikisikiza ndio nakumbuka tu kila wakati.
Wewe ushazipenda nyimbo za Kinyarwanda, utakaohamia Rwanda kabisa. Naona na yenyewe ishamaliza.
Sawa. Leo nitaisikiliza siku nzima.
Kweli? Ushazipenda nyimbo za kwetu, lazima uhamie Rwanda na wewe.
Ndio.
Yaani huwezi amini. Kipindi nafanya mambo yetu yale ya kike, message nikasikia nti nti nti. Mimi tena kimbele mbele nikajua labda Raymond ndo kanitumia. Kufungua kumbe Grace. Tena bwana ingekuwa message nzuri ndugu yangu. Ananichambia kwamba mimi bwana niko na Raymond, sijui ndo mwanaume naye yupo kuna mnyosha supu sijui nini ananitambia. Nikasema hivi huyu kidudu mtu ananitafuta nini mimi? Eh? Kwa sababu anaonekana kabisa huyu anaitaka roho yangu. Yaani kanivuruga. Nadhani unafahamu jinsi ninavyompenda yule kaka mimi. Eh?
Hey. Unasemaje wewe? Hivyo mwanamke ana mapana mangapi na ana urefu mita ngapi ili nimjue vizuri? Sikia nikwambie, unavyoongea unaona kama unataka kunikausha mate. Naomba twende.
Twende wapi tena jamani eh?
Twende wapi? Twende kwa huyo Grace ili hamu yangu yote iishe, sitaki kumaliza maneno hapa.
Hivi tutoke mguu mmoja mguu pili twende hadi kwa Grace, eh? Nadhani unafahamu jinsi ninavyompenda Raymond. Sitaki hata msisimizi mpitie, yani mguse. Jinsi nilivyo na wivu na yule kaka. Leo hii nikasikia kale kale kandunje kanatembea na Raymond, eh? Ah, tumeenda huko. Nikapata hasira nikakashika nikakapiga kichwa kakafa hapo. Unataka kunipe kesi ndugu yangu? Wewe uone kama hiyo ni kesi? Eh?
Hey, haki ya Mungu, yani Warda ndugu yangu, wewe kweli akili zako hazitanuki. Hivi hujui kama uoga wako ndio umaskini wako wewe? Sikiliza nikwambie. Yaani mimi nataka niende nikamnyooshe, namchambua kama karanga, namtafuna kama miwa makapi na tupa. Naomba nyanyua ngwalo zako hizo twende. Na nikimshinda kwa mdomo, hey, Mungu aliumba mawe ndugu yangu, napiga mawe viatu vyangu pia. Warda, sikiliza nikwambie ndugu yangu, Waswahili wanakwambia babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa. Wewe ganda ganda paka sana muda wote Raymond, Raymond huku umeganda. Hey, watu wanakula kiboga.
He? Sasa ndo tunaondoka ndugu yangu. Mbona haraka haraka?
Kaa hivyo hivyo.
Halo. Yaani kumbe Skola. Hamna rafiki yangu, nimeogopa mwenzangu, si unajua namba ngeni. Umebadilisha laini nini? Niambie. Hamna bwana. Na mimi nimewamisi sana.
Wewe ni kashenzi. Tena uko unanipigia. Nilikwenda kumwandalia shemeji yako kinywaji. Yeah, nataka kitoka kazini apitie mara moja hapa kabla hajarudi kwa hicho kinachojiita kimke chake nyumbani. Ni kipi kosa dozi? Aya, shoga yangu. Basi baadaye kidogo. Ngoja kwanza nimwandalie hapa mzee kwanza vitu vitu. Na baadaye nikitulia nitakucheki. Ah, rafiki yangu asante.